Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo Tanasha Donna Oketch, mzuri kwelikweli, ukimuona tu unajua chuma hii hapa bwana. Mange Kimambi anakuambia kwamba bwana, katika wanawake wazuri wa kwake Diamond Platnumz, wa pole wasokuwa na mambo mengi, Mange Kimambi anakuambia ni Tanasha tu pekee ndo aliyeingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, alafu hakuwasema maex wa Diamond Platnumz wala hakuwa na mazoea na maex wa kwake Diamond Platnumz. Tanasha amekuja kuwa na mazoea na Zari baada ya kuachana na Diamond. Tanasha amekuja kuwa na mazoea na Hamisa baada ya kuachana na Diamond. Lakini pia Tanasha hana mazoea na Zuchu, nadhani ni kwa sababu sijui ni nini, lakini hawa watu tokea mwanzo kabisa Zuchu anasainiwa pale WCB. Watu wakaanza kusema Zuchu anamwiga kuvaa Tanasha Donna Oketch, wengine wakasema Zuchu anavaa nguo za Tanasha Donna Oketch alizoziacha Tanzania, wengine wakasema Zuchu hata kuimba pia anachukua baadhi ya melody za Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo hawa watu kuanzia mwanzo walionyesha kama kutoelewana kwa kile pia ambacho Tanasha pia alikuja kujibu baada ya watu wengi kuwa wamesema Zuchu anachukua melodi zake. Tanasha akaja pia akapost hiyo na kusema kuwa chawizi yake ni chawizi tu, nadhani caption kama fulani fulani hivi au tatu tatu, au sio? Kwa hiyo Tanasha amepatana na wanawake wengine wa Diamond Platnumz, lakini Kasoro, Zuchu nadhani na Wema Sepetu pia hawana ushikaji kama ambao alionao kwa Hamisa pamoja na kwa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye Mange Kimambi anakuambia ameingia katika mahusiano na Diamond Platnumz mpaka anatoka pasipo matashtiti yoyote kugombana na maex kama ambavyo Zuchu anafanya. Zuchu yeye ni mwanamke fulani hivi ambaye anapenda vijembe, maneno ya hapa na pale, kuwarushia maex kama ambavyo wanasema na waona na waona unaona bwana. Kwa hiyo vitu kama hivyo, unaona bwana, vitu kama hivyo. Lakini Tanasha kwa upande wake hapana, ni mzuri kweli kweli. Watu wanasema ndo ile ule msemo wa we're young and beautiful ulianzaga kwa Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto walipokuwa wameungana, timu zao walikuwa wanasema team young and beautiful, lakini Zari Boss Lady yeye ni team Age Go. Haya bwana, so kuna hiyo video ambayo kaweza kuiposti akiwa Kenya. Tunafahamu yuko Kenya, ameshatoka Nigeria. Kwa hiyo sasa hivi ni mishemishe tu za hapa na pale Kenya. Nadhani hapa alikuwa anataka kutoka out, ampendeza kwelikweli, muonekano fulani hivi mzuri. Leo hajajestiri bwana, sijui kwa nini, lakini ndio hivyo, akapendeza kwelikweli. Huyu hapa akaja akasema the most beautiful of all time Mama NJ. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama NJ Donna, you look so beautiful. Akaja akasema pia kwamba at least drop a song soon baby, we miss you so much. Yakaja akasema hii ndo peace inayojielewa. Yakaja akasema face done. Akasema kwamba honey you look so fire. Yakaja akasema Donna peace inayojielewa. Akasema kwamba umependeza sana Tanasha. Yakaja akasema kwamba our Kenyan queen. Akasema kwamba still the most beautiful. Huyu akaja akasemaje huyo? Yakaja akasema so cute Tanasha. Yakaja akasema kwamba lipstick pana, mdomo umegusa pua. Yakaja akasema our gorgeous queen. Kwa sababu kwamba our stunning beautiful queen. Yakaja akasema pia kwamba Mama NJ our Kenyan butter, pure bliss. Yakaja akasema kwamba Mama NJ looking so hot. Yakaja akasema so beautiful kwa sababu kwamba Kenyan queen. Yakaja akasema pia kwamba you are so gorgeous. Yakaja akasema kwamba uliwacha kuimba Tanasha. Yakaja akasema kwamba love is beauty. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Sasa kwamba kwa nini kila siku mimi nashangaa Tanasha Donna Oketch, kwa nini uko kimya sana? Tanasha kwa nini yupo kimya sana? Yakaja akasema kwamba our queen Tanasha Donna Oketch, you are very very beautiful. Tanasha, I love you. Au yakaja akasema pia kwamba wewe ni mrembo sana. Yakaja akasema kwamba stunning beautiful queen, mashallah.
Huyu akaja anasemaje huyo? Huyu akaja akasema mari safi chitoto, mimi nampenda sana T kiukweli, kwa sababu kwamba T ni Tiffah Dangote wewe na sio Tanasha. Huyu akaja akasema our Kenyan Queen Donna. Huyu akaja akasema beautiful baby. Huyu akaja akasema mtoto wetu wa Kenya so beautiful. Akaja akasema kwamba she absolutely gorgeous, kwa sababu kwamba mama NJ looking so hot so pretty. Akaja akasema gorgeous girl, beautiful mama NJ. Akaja akasema looking good, kwa sababu kwamba I love you sweetie, lovely, so cute, beautiful. Jamani, wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Akaja akasema Tanasha, kiukweli your hips, your thigh, anasema kwamba are just extremely beautiful, super hot and sexy. Akaja akasema pia kwamba mrembo Tanasha Donna Oketch, mrembo wangu Tanasha, I love you so much. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you are so beautiful. Kwa nini umekaa kimya mama la mama? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Tanasha Donna Oketch killed it. Sema kwamba she is a superstar. She is so hot, so pretty. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema so beautiful, beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, Tanasha ni mrembo kuliko Zari, Zuchu, Hamisa na wengine. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema you look so cool Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mother son, our Kenyan butter, lovely, so beautiful.
Has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.